Taarifa hizi za yanayojiri na ninakufahamisha yale yanayojiri sasa hivi katika maeneo mbalimbali. Tushatoka Nakuru, tushatoka katika kaunti ya Nyeri, nataka tuelekee Makueni ambapo shule ya upili ya wasichana ya Mbooni ni kati ya shule zilizotia fora katika matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka uliopita ikiwa na alama ya wastani ya 9.532 huku asilimia 96.5 ya wanafunzi waliofanya mtihani huo wakitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu. Mwandishi wetu wa Makueni Steven Nzioka yuko shuleni humo kutufahamisha yanayojiri kwa sasa. Nzioka, hali ikoje? Shamra shamra ziko vipi katika shule hiyo?
Kama ulivyoweza kutangulia kusema ni kuwa katika shule hii ya wasichana ya Mbooni iliyoko katika kaunti ya Makueni, na kama mpiga picha wangu anaweza onyesha kwa upande huu, wanafunzi tayari wamefika kwenye shule hii tayari kwa kuanza masomo katika muhula wa kwanza wa mwaka huu wa 2024, na nataka tuweze kuzungumza na mwalimu mkuu ambaye amekuwa katika shule hii na ambaye amewezesha shule hii kuweza kuwa ni mojawapo ya shule ambazo zimeweza kujizolea alama bora zaidi katika kaunti ya Makueni. Karibu kwenye KTN News uweze kutueleza siri ilikuwa ni nini haswa mmeweza kuorodheshwa kama shule bora katika kaunti ya Makueni.
Thank you, Asante. My name is Agnes, Principal, St. Teresa Mbooni Girls.
Tueleze matokeo ya mtihani wa KCSE ambayo iliweza kutangazwa hiyo jana ilikuwa namna gani? Ilikuwa vipi mkaweza kujizolea ile alama ambayo mliweza kuipata hiyo jana?
Thank you very much. At this time, we really thank God for the good results which we posted last year in KCSE year 2024. We managed a mean of 9.532 with 14 girls attaining a clean A, 68 girls with the A minus, 78 girls with the B plus, 54 with the B, 41 with the B minus, 19, 17 with the C plus, 9 with the C, and 1 with the C minus.
Tueleze siri ni nini, na mwaka uliotangulia mwaka wa 2022 labda wanafunzi pia waliweza kupata hiyo, na mwaka huu tunatarajia nini?
Yes, we have been a school which has been performing well since the year 2020. Last year, we had a score of 8.9, which right now we have an improvement index of 0 plus 0.661. We really thank God for that.
Wakati tumeweza kufika pale kwenye kiingilio cha shule hii, tumeweza kuona pia umeweka pale sijui ni alama ya 11 kwenda juu, sijui hiyo ndio ya mwaka huu ama ndio ilikuwa ya mwaka uliopita. Labda mwaka huu tutarajie nini kwenu?
That was for last year. This year, we are also targeting the same. We normally post our target early enough so that we can work for it. Siri ni prayers. Our students are very focused. They are prayerful, and also they are hardworking. Discipline is one of our target in this school, and we really take discipline very, very seriously. Thank you.
Tunaweza kuzungumza na kiongozi wa wanafunzi hapa kwenye shule hii ya Mbooni aweze kutueleza mwaka uliopita, mwaka huu wanafunzi wako namna gani shuleni, hali iko namna gani, hali ya nidhamu, ndiposa wanafunzi wakaweza kujizolea zile alama. Hali iko vipi shuleni na wanafunzi ambao unawaongoza wewe? Utaanza kwa majina.
My name is Victoria Momo. I am the head girl of this school, Mbooni Girls High School. I won't say that the discipline is very high. The discipline is top notch. That is because our teachers keep on encouraging us. Every day we go for mass, we are taught and we are mentored on how to be disciplined people. Because without discipline, even if you perform very highly, you will not be able to make it in life. Life is nothing without discipline. And through discipline, we are able to do our revision seriously and to also keep the goal in mind.
Huko mwaka gani, na labda mwaka huu mnaona mtaweza labda kuwashinda ama kuwapiku wale ambao watangulizi wenu wa mwaka uliopita?
Sasa niko kidato cha nne na ndio tumetia juhudi zetu zote na najua kwamba tutaweza kuwashinda kwa upiko. Naam.
Asante. Tunaweza kuona mwalimu mwingine hapa, labda aweze kutueleza hali iko vipi ya masomo katika shule hii ya Mbooni. Anza kwa majina utueleze.
Thank you. My name is Angelina Kinyumu. I'm the deputy principal. We are so proud. Girls have done wonders and we are happy for that. This is because of very hard working staff, supportive parents, and also supportive board of management. And we are very grateful to God. We are very grateful.
Asante sana. Kama nilivyoweza kukueleza hapo katika utangulizi wangu, wanafunzi wako hapa wameweza kufika kwenye shule hii ya Mbooni tayari kuanza masomo ya muhula huu. Upande huu mwingine, walimu nao wako tayari kabisa kuweza kufunza wanafunzi hao. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, sina la ziada, lako kwako studio.
Sana Steven Nzioka huyo ambaye yupo katika kaunti ile ya Makueni kitufahamisha hali ilivyo.